Kwa niaba ya grupu la WhatsApp ambalo linajulikana kama Wilaya ya Ludewa WhatsApp Group, nimekuja kukabidhi baadhi ya vifaa ambavyo tumechangia na tukanunua. Nadhani nikishajitambulisha niende moja kwa moja. Mimi naitwa Gote Msema Kweli, nimewakilisha kwa wilaya kwa huku Ludewa na nilikuwa mkusanyaji wa hizo hela. Naomba na wenzangu wawakilishi wako hapa wote tujitambulishe ili tuendelee na kazi.
Kwa majina naitwa Pisa Nyenza, ni mjumbe wa grupu la wilaya ya Ludewa.
Habari za asubuhi. Kwa jina naitwa Nzile Benjamin, ni mjumbe wa grupu la WhatsApp ya wilaya ya Ludewa.
Habari tena. Naitwa Demetrius Lena, ni mjumbe.
Nani? Mjumbe mwingine amechangia hapo anakabidhiwa yeye mwenyewe. Chama kwenye ile group na kweli nimshukuru sana. Yaani hakuna kitu ambacho tumewahi Ludewa wasichange. Haijawahi tokea. Iwe misiba, iwe nini, kila kitu wanachanga. Basi kwa niaba ya group la wilaya ya Ludewa WhatsApp, tuna tabia ya kila mwaka unapoisha tunachangishana, ili tunasema ni sehemu ya sadaka ya mwaka mzima ili tuweze kufanya nini ndani ya wilaya ya Ludewa kwa maeneo tofauti tofauti. Kwa ufupi, vitu ambavyo tumeshawahi kufanya Ludewa, tumepeleka vifaa elimu maalum Mdindi mara mbili, tumepeleka mahitaji watoto yatima Lugalawa, tulichanga ile tukapeleka ile shule pale nani Ludewa kwanza. Tumewahi leta hapa kile kitanda cha kubebea wagonjwa na fimbo za kunani za kuwekea madripu. Tumepeleka vitanda shule ya sekondari Makonde. Kwa hatujaanza leo, kila mwaka kuna kitu lazima tukifanye. Kwa safari hii tukasema ngoja turudi tena hospitali ya wilaya, tukawasiliana na DMO, ni kitu gani ambacho unaona hapo akihitaji hela nyingi sana lakini kinahitajika ni muhimu. Akasema hakuna friji kwenye wodi ya wazazi kwa ajili ya kuwekea zile dawa na vitu vingine. Tukalipeleka hilo kwenye kundi. Baada ya kufanya hivyo, tumeleta friji moja lenye thamani ya 1,250,000. Hilo friji pamoja na kusafirisha mpaka Njombe ilikuwa ilifika milioni moja kama 370,000. Tumeleta BP mashine moja, tumeleta thermometer 15, chupa za kupimia damu 400. Hivi vifaa vyote vimegharimu jumla ya shilingi 1,745,000. Hizi ni hela, yani hizi ni hela ambazo sio mtu zilibaki kwenye pombe, hapana. Tuelezane, sio zimebaki kwenye pombe ndio akasema ngoja nipeleke huko, hapana. Hata mtu amechanga 1000, 2000, ni hela ambayo imemuumiza akasema ngoja nichangie wapi? Ludewa. Ni kwa sababu ya mapenzi mema ya watu wa Ludewa. Ili group tuko wengi. Tuko tunaokaa Ludewa, wako wanaokaa ndani ya nje ya Ludewa, yani ndani ya Tanzania, na wapo wanaokaa nje ya nchi kabisa. Lakini napotokea kitu kama hiki, tunakuwa wote kitu kimoja na tunachangishana kutokana na kila mtu alichonacho. Kwa hiyo niombe DMO na mkurugenzi, yani hivi vitu vitumike, na mkurugenzi na kesi. Kuna watu nilikuwa nawafuata inbox, we vipi, mbona safari hii uchangii? Sasa wakanijumuisha na mimi kwenye kundi lao. Wakasema inaonekana tunawachangia watu ambao mna uwezo. Hamjawahi shukuru tangia tuanze kuchanga huko Ludewa. Sasa
Sawa.
wanasema tunachanga tunapeleka, lakini haijawahi kupata bado kusema tunashukuru kwa hicho mnachokitoa, haijatokea. Kwa inaonekana mnajiwezea, sisi tunajilazimisha. Na ili siwezi kulificha, ili tuendelee kuchangiwa lazima niliseme. Lazima niliseme. Kwa ndugu zangu, hivi vitu ambavyo vimeletwa ni michango ya watu wengi, bila kujalisha ametoa kwa kiasi gani, kwa ukubwa gani au kwa udogo gani. Nimesema mkurugenzi naye ni memba amechanga, na siwezi kusema amechanga shilingi ngapi. Lakini kila mtu anachanga kutokana navyo anavyowiwa. Kwa naomba hivi vitu tuvitunze, vitumike, na ilivyotajwa kuwa wodi la wazazi ilileta msimuko mkali kidogo, tuanze mchango upya tena. Wakasema kama niko mbona kama hivi tunavyoenda ni michache, sijui nini na nini na nini, kumbe kuna shida kubwa kiasi hicho nini na nini. Kwa na bahati nzuri yale magrupu kuna fani zote. Kwa ilivyotajwa tu hospitali akasema mbona kama hiki hakifai, mbona kama hiki si nini. Wenzetu madokta walio mle ndio wanasema. Kwa hiyo tutaangalia, tutapeleka mapendekezo, tuangalie wapi penye mahitaji kwa muda huo. Baada ya maneno naomba niseme asante, si nikabidhi kabisa. Tunaomba vitendanishi ndio watu wavione hivi.